Thank you, Jesus, for your guidance.
Asante Yesu kwa ulinzi wako.
We believe your power, your guidance which come day and night unto our lives.
Naamini nguvu yako na ulinzi wako unaokuja kila mchana na usiku.
Thank you because you are going to disclose your favor this morning.
Asante kwa sababu nakwenda kuleta upendeleo wako asubuhi ya leo.
We are here before you, bowing before your hands.
Tuko mbele yako chini ya mkono wako.
Thank you for your glory.
Asante kwa utukufu wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen. Ways to fulfill your goals.
Njia za kutimiza malengo yako.
Many people want to fulfill their goals.
Watu wengi wanataka kufanikisha malengo yao,
They want to fulfill their goals.
wanataka kufanikisha malengo yao
And they desire a lot to fulfill their goals.
na wanatamani sana kufanikisha malengo yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
But you need to understand how you can fulfill your goals.
Lakini unatakiwa kuelewa ni namna gani unaweza ukatimiza au kufanikisha malengo yako.
But to understand how you can fulfill the goals.
Lakini kuelewa namna ya kuweza kutimiliza malengo yako hayo,
And having the goals is not an issue. But you need to understand how you can fulfill your goals.
kuwa na malengo sio tija, ila kuelewa namna ya kuweza kutimiliza malengo hayo.
Although both are very important.
Ingawa vyote ni vya muhimu sana.
It is very important for you to have the goals.
Ni muhimu wewe kuwa na malengo,
But also it is very important for you to make sure the goals you have to fulfill them.
lakini pia ni muhimu kuhakikisha kuwa malengo ulionayo unajua namna ya kuweza kuyatimiliza.
Many people want to have the good goals in their ministries.
Na watu wengi wanataka kuwa na malengo mazuri katika huduma zao.
And they want to have the good goals in their businesses.
Wanataka kuwa na malengo mazuri katika biashara zao.
And this year, I will continue to preach this kind of sermons because I want people to excel.
Mwaka huu nitaendelea kufundisha aina hii ya masomo kwa sababu nataka watu wafanikiwe.
Hallelujah. I want people to move from one step to another step.
Hallelujah. Nataka watu watoke katika hatua moja waende hatua nyingine.
Sometimes you can ask me why.
Wakati mwingine unaweza ukaniuliza kwa nini?
It is just because God wants all people to succeed in their lives.
Ni kwa sababu Mungu anataka watu wote wafanikiwe katika maisha yao.
And God is the God of purpose.
Na Mungu ni Mungu wa makusudi.
God is the God of goals.
Mungu ni Mungu wa malengo.
He set a goal in creation.
Amefanya malengo katika uumbaji wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when he set a goal, hallelujah, he decided and he made sure that he fulfilled the goals he set.
Na alipoyafanya malengo, hallelujah, alihakikisha kuwa anatimiza malengo aliyotamka.
Many people are thinking to have the goals,
Watu wengi wanafikiria kuwa na malengo,
but they do not understand how to fulfill their goals.
lakini hawaelewi namna ya kuyafanikisha malengo yao.
The youth must make sure they see the ways to fulfill their goals.
Vijana wanatakiwa wahakikishe namna gani wanaweza kutimiza malengo yao.
If you are in a marriage, you need to make sure you see the way for you to fulfill the goals.
Kama uko ndani ya ndoa, unatakiwa kuhakikisha ni namna gani unaweza kutimiza malengo yako.
If you start a certain business, regardless that it can be a small business, but you have to make sure you see how you can fulfill the goals in your business.
Kama umeanza biashara bila kujali ni biashara ndogo kiasi gani, unatakiwa kuhakikisha kuwa unajua namna gani ya kuweza kufanikisha biashara yako.
Because you cannot reach far unless you decide.
Kwa sababu hautafika mbali mpaka utakapokuwa umeamua.
If someone goes in a marriage without goals, without setting the goals, he cannot reach far in that marriage.
Kama mtu fulani ameenda katika ndoa bila kuweka malengo, hawezi kufika mbali katika ndoa yake.
If you decide to start a business without the goals, you cannot reach far in that business.
Kama umeamua kuanzisha biashara bila kuwa na malengo, hawezi kufika mbali katika biashara hii.
So you can see whatever you are doing,
Unaweza ukaona katika kila unachofanya,
you have to make sure you have the goals on what you are doing.
unatakiwa kuhakikisha una malengo kwa kila unachofanya.
Don't do things like somebody who has no goals.
Usifanye kitu kama mtu ambaye hana malengo.
You move like someone who has no goals.
Unatembea kama mtu asiye na malengo.
You go to do a certain ministry like someone who has the goals.
Unaenda katika huduma fulani kama mtu asiye na malengo.
Sometimes you read in a marriage like without any goal.
Wakati mwingine unaiongoza ndoa yako bila kuwa na malengo yoyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you cannot succeed unless you decide to live in your goals.
Kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa mpaka utakapokuwa umeamua kuyaishi malengo.
And unfortunately enough,
Mbaya zaidi,
that many people are good and are very strong in setting the goals.
watu wengi ni wazuri katika kupanga malengo,
But they are good also in stopping or in sometimes not moving with their goals.
lakini ni wazuri pia katika kusimamisha au kuto kutembea katika malengo yao.
Being a good person is setting goals, and yet you are and being a good person in abandoning your goals, you look like, or you become a failure.
Kuwa mtu mzuri ambaye unapanga malengo, lakini pia unakuwa mtu mzuri ambaye hutekelezi malengo yale, utaonekana kama mtu uliyeshindwa.
If you are good in setting the goals,
Kama uko vizuri katika kupanga malengo yako,
but also you are good in abandoning your goals,
lakini pia uko vizuri katika kuyaahirisha malengo hayo,
you are called a failure.
utaitwa uliyeshindwa.
Why are you called a failure?
Kwa nini unaitwa uliyeshindwa?
It's okay that you are a good person in setting the goals,
Sawa, wewe ni mtu mzuri katika kupanga malengo,
but also you are good in abandoning your goals.
lakini pia ni mtu mzuri katika kuyaahirisha malengo hayo.
There are so many people in this world
Kuna watu wengi katika ulimwengu huu
who are good in setting the goals, of which if they could follow their goals they have set,
ambao ni wazuri katika kupanga malengo, ambao kama watakuwa ni watu ambao watafanikisha malengo waliyosema,
if they could be the people who could follow their goals,
kama wangekuwa ni watu ambao wangefuata malengo hayo, haleluya,
hallelujah, they could reach far.
wangalifika mbali,
But they cannot reach far.
na hawawezi kufika mbali.
Why?
Kwa nini?
Because it's okay they set the good goals.
Kwa sababu ni sawa wamepanga malengo
Those goals they have set it were very good.
na malengo walioyapanga ni mazuri,
But they are just abandoning their goals, the same goals they set.
lakini ni watu ambao wameyakatisha malengo yao, yale malengo yale ambao wamekwisha kuyapanga.
That is to say, they don't follow their goals.
Hiyo ni kusema hawafuati malengo yao.
So one way for you to reach, to make sure you move in your goals.
Kwa njia ya kwanza kwa wewe kuanza kuyafanikisha malengo yako,
The first goal,
lengo la kwanza,
when you set the goals, follow the goals.
unapolipanga lengo, lifuate lengo.
Don't be a strong man in setting the goals.
Usiwe mtu hodari katika kupanga malengo,
And who the same person who has set the goals and is good in setting the goals, yet he becomes a good person is in abandoning the goals.
na kuwa mtu huyo huyo ambaye amepanga malengo mazuri, lakini bado ni mtu ambaye unayaacha malengo hayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Many people you see are suffering.
Watu wengi unawaona wanateseka.
Those people you are looking and you see are suffering.
Watu wengi unaowaona wanaonekana kuwa wanateseka.
It does not mean that they have no goals. Not all people have no goals.
Haimaanishi kuwa hawana malengo, sio watu wote kuwa hawana malengo.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are so many people who have goals.
Kuna watu wengi ambao wana malengo.
And I'm telling you sure, there are so many people who have goals.
Kuhakikishia hakuna mtu asiye na malengo.
Unfortunately enough, hallelujah.
Mbaya zaidi, haleluya,
You see, why this person is suffering?
unaona kwa nini huyu mtu anateseka?
Because I can see he has a lot of goals.
Kwa sababu unaona ana malengo mengi
And he has set a lot of goals.
na amepanga malengo mengi,
It's okay, he has a lot of goals.
sawa, ana malengo mengi, lakini mbaya zaidi, haleluya,
But unfortunately enough, hallelujah, he does not follow his goals.
hayafuati malengo hayo.
So having the goals cannot scare the devil.
Kwa hiyo kuwa na malengo hakuwezi kumshitua shetani,
It does not scare the devil.
hawezi kumshitua shetani,
It does not confuse the devil anymore.
haiwezi kumtisha shetani kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
What confuses the devil,
Kwa nini kitu kinachoweza kutisha shetani
it is to follow the goals you have set.
ni kuyafuata malengo uliyopanga.
If you have set the goals of preaching,
Kama umepanga malengo ya kuhubiri,
you need to follow those goals of preaching.
unatakiwa kufuata lile lengo la kuhubiri.
So the devil will not be scared by the goals you have set.
Kwa shetani hashitushwi na malengo uliyopanga.
What will just scare him is following the goals you have set.
Kitu kinachoweza kumtisha ni kufuata lile lengo ulilopanga.
Because He understands in following there is something which is going to be done.
Kwa sababu anajua katika kufuata lengo lile kuna kitu kitafanyika.
I told you the first point, a way to follow the goals,
Nilikwambia awali katika pointi yangu ya kwanza, njia ya kufuata malengo,
a way to succeed in your goals,
njia ya kuweza kufanikisha katika lengo lako,
the ways to fulfill your goals.
njia ya kuweza kufanikisha lengo lako,
You need to make sure you set the goals and you follow the goals.
unatakiwa kuhakikisha unapanga lengo na kulifuata lengo.
Set the goals, but also follow the goals.
Panga lengo, lakini pia lifuate lengo.
Set the goals, but also follow the goals.
Fuata lengo, pia fuata lengo.
There are so many people who are in the graves.
Kuna watu wengi ambao wako katika makaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
They have a lot of goals.
Walikuwa na malengo mengi sana,
And they had a good and important goals.
na walikuwa na malengo mazuri mno.
If they could follow those goals, they could be great people.
Kama wangeyafuata malengo yao, wangelikuwa ni watu wakubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They could do wonderful things.
Wangelifanya vitu vya ajabu,
They could do a lot of things.
wangelifanya vitu vingi mno.
But unfortunately, they had the good goals.
Lakini mbaya zaidi, walikuwa na malengo mazuri, lakini mbaya zaidi, ingawa walikuwa na malengo mazuri,
And unfortunately, although they had the good goals, they did not fulfill those goals because they did not follow those goals.
hawakutimiza malengo hayo kwa sababu hawakuyafuata malengo.
How sometimes you can follow those goals?
Namna gani wakati mwingine unaweza ukayafuata malengo hayo?
By believing in your heart that I can do all things in him who strengthens me.
Kwa kuamini ndani ya moyo wako kwamba naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu,
Because in him who strengthens me,
kwa sababu ndani ya anayenipa nguvu, haleluya,
hallelujah, I believe one day I'm going to reach somewhere.
ninaamini kwamba siku moja nitafika sehemu fulani.
The Bible says in Philippians chapter 4,
Biblia inasema katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, ngoja tusome kwa pamoja.
verse 13, let us read it together. The Bible says in Philippians 4, chapter 13,
Biblia inasema katika Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13,
I can do everything through him who gives me strength.
naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
After setting the goals, you make sure you follow those goals.
Baada ya kupanga malengo, unahakikisha unafuata malengo yote.
By following those goals, there is a result which can happen.
Ukifuata malengo haya, kuna matokeo yatatokea.
There is no result in setting the goals.
Hakuna matokeo yatakayotokea katika kupanga malengo.
The result is coming in following the goals.
Matokeo yatatokea kwa kufuata malengo.
Sometimes before starting a certain business,
Wakati mwingine kabla hamjaanzisha biashara yoyote, unapanga malengo yako
you set some goals that you are going to do this and this, and you're going to run your business.
kwamba utakwenda kufanya hiki na hiki,
In order your business to succeed and to be strong, you are going to do this and this.
kwamba ili biashara yako ifanikiwe na kuwa imara, utakwenda kufanya hiki na hiki.
But instantly when you entered in that business, you stopped following your goals.
Ulipoingia katika biashara, ulisimamisha kusitisha kufuata ile malengo.
Hallelujah.
Haleluya.
It's okay, you have started a certain business.
Sawa, ulianzisha biashara fulani,
You have started a certain business, but you are not following the strategy or the goals.
umeanzisha biashara fulani, lakini haufuati malengo ambayo ulikuwa umeshakuwa.
It's okay you set good goals in your business,
Sawa, ulipanga malengo mazuri katika biashara,
but you are not following those business.
lakini hauyafuati malengo haya,
You are not following those goals.
haufuati malengo haya.
How can you succeed without following?
Ni namna gani unaweza kufanikiwa kama haufuati malengo haya?
It's okay you love your pastor, but you cannot succeed without following your pastor.
Ni sawa unapenda mchungaji wako, lakini hauwezi kufanikiwa bila kumfuata mchungaji wako.
Hallelujah.